ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم منهاج شرع، منهاج الإسلام. وجعلنا الله بالإسلام خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله جل وعلا. وأشهد أن سيدنا وإمامنا ومعلمنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فمن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن سار على نهجه واقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، أحييكم بتحية الأمن والأمان، تحية السلام والإسلام، تحية الخالدة الثابتة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي الكريم الغالي، أختي الكريمة الغالية، كفى، كفى من ذنوبك، كفى من الذنوب التي ارتكبتها. قد حان وقت التوبة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. Kaka yangu, ndugu yangu wa thamani, dada yangu wa thamani, dada yangu mkarimu, inatosha. Yanatosha madhambi ambayo umeyafanya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni muda wa kurejea kwa Allah. Huu ni muda wa toba. Kafa min dhunubik, madhambi uliyoyafanya yanatosha. Akhi alghali, ukhti alghaliya, kaka yangu mkarimu, kaka yangu wa thamani, dada yangu wa thamani, kafa, yanatosha madhambi ambayo umeyafanya, na huu ni muda wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila mata, ila mata wa anta fi tamarrud wa ta'si rabbik, mpaka lini ewe ndugu yangu, mpaka lini hali ya kuwa bado upo katika jeuri na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ila mata wa anta fil ghaflati was-sahwi wal ghurur, mpaka lini hali ya kuwa bado umeghafilika? Mpaka lini hali ya kuwa bado katika ghurur, katika kudanganywa na dunia? Kafa ya ukhti alkarima, inatosha ewe dada yangu mkarimu. Kafa ya akhi alghali, inatosha ewe ndugu yangu, kaka yangu, mdogo wangu, inatosha. Qad hana waqtu tauba warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala umefika. Ikhwani alkiram, ndugu zangu watukufu, nahnu fi khatarin adhim, tupo katika maisha ambayo ni hatari sana, tupo katika zama ambazo ni hatari sana. Asbahat almaasi ma'lufatan baina an-nas bal makshufatan wan-nasu yujahiruna biha. Leo tupo katika zama ambazo maasi yamekuwa ni jambo la kawaida, madhambi yamekuwa ni jambo la kawaida kwa watu. Leo si ajabu wala si aibu mwanadada kujirekodi na kuposti katika mitandao akifanya maasi, akizungumza maasi, akizungumza mambo ya ajabu kwa video na picha, na akasambaza katika mujtamaa, katika jamii. Leo si ajabu leo kijana wa Kiislamu au si wa Kiislamu anajirekodi na kutangaza maasia kwamba yeye anafanya maasi, yeye ni shoga, yeye ni kila kitu katika maasia, na kutangaza ulimwengu mzima. Leo si ajabu, asbahat almaasi maalufa. Leo maasi ni kitu cha kawaida sana katika maisha ya mwanadamu, bal makshufatan. Leo si aibu kabisa kuanika mambo ya aibu mitandaoni na mtu nakazungumza kabisa kwamba mimi ni mzinifu, mimi ni shoga, nafanya biashara hiyo, na akajiweka wazi kabisa katika dunia ya leo. Nahnu fi khatarin adhim, tupo katika hatari kubwa sana ndugu zangu. Lakini pamoja na hivyo, na ashaddu min dhalik, na kinachoumiza katika hayo yote, asbaha al-insanu al-yawm yubarizu rabbahu bil ma'asi. Leo mwanadamu yupo tayari kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala kwa maasi, yupo tayari kumpiga Mola wake vita na kutangaza vita na Mola wake kwa kueneza maasi na kudhihirisha maasi bila kujali wala kuogopa. Leo makongamano ya watu mashoga tunaona duniani, si aibu tena wala sio siri. Makongamano, mijumuiko mikubwa ya wanaume katika uwanja wakiburudika na kufurahi. Ni nani ambaye anawalinda? Ni mwanadamu. Na wametungia sheria kabisa katika nchi zao kwamba wanalindwa na heshima wapewe na uhuru wapewe. Nyuma yake yupo mwanadamu ambaye yuko tayari kusimamia maasi kama haya na wala hajifichi tena. Yani mwanadamu hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala dunia ya leo, na wala utadhani kwamba hakuna aliyeumba dunia hii na akaumba binadamu. Subhanallah, qad hana waqtu at-tauba warujuu ila Allah. Umefika muda wa kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ukhti al-ghaliya, ya akhi al-karim. Ndugu zangu wa Kiislamu, asbahna fi zamanin ijtama'at fihi ma'asi qaumi Nuhi wa Luti wa Fir'aun wa Qarun wa Haman wama zala Allahu yarhamuna. Tupo katika nyakati ambazo maasi ya umma zilizopita tunayafanya sisi, watu waliopita waliotangulia tunayafanya sisi. Maasi yote yamekusanyika katika zama zetu hizi. Qaumi Nuh, qaumi Lut, qaumi Fir'aun wa Haman wa Qarun, wama zala Allahu yarhamuna. Lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala anatuhurumia na kutupa riziki na kutupa afya na uhai. Ndugu zangu wa Islam, huu ni muda hatari sana. Tupo katika nyakati ngumu sana ya ikhwa. Asbahati maasi aqwam as-sabiqa al-umam as-sabiqa ijtama'at fi asrina hadha. Madhambi yaliyofanyika katika umma zilizopita leo yapo. Qaumi Lut, tazameni qaumi Lut. Leo qaumu Lut imekuwa ni fashion, ushoga leo tunafanya tena kwa kufunga na ndoa. Binadamu wanafunga na ndoa na kudhihirisha maasi hayo bila uoga wote, na wanafurahia maisha na wanaenjoy. Subhanallah, iwe dhahiri au kwa siri. Leo imekuwa dhahir makshufatan. Ikhwani alkiram, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa Allah, na huu ndio muda wake. Tangaza toba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila mata? Mpaka lini? Mpaka siku ile ambayo umefikiwa na umauti? Mpaka siku hiyo ambayo utatamani dakika za kurudi duniani na kufanya kheri? Ila mata ya ukhti, dada yangu, mpaka lini dada yangu unafanya maasi, unafanya zinaa, unajiuza, unafanya uasherati, maisha yako yote yapo katika maasi. Huu ni muda wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad hana waqtu at-tauba warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kun fi tariqi al-audati ila Allah, chagua njia sahihi ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio njia sahihi ya kutangaza toba na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tufakkir fi al-yawm al-akhir min hayatik satusalu ma qaddamta li nafsik.
Dhalika alyawm sayusalu al-insanu ma qaddama wa ma akhara. Hujai kufikiria siku ile ya mwisho ukiondoka katika hii dunia? Hujai kukaa chini na kufikiria kwamba ipo siku nitaiaga hii dunia na siku hiyo nitaulizwa kila kitu. Nitaulizwa maisha yangu yote nilifanya nini. Sayusalu al-insanu ma qaddama linafsihi, ataulizwa mwanadamu alichotanguliza kwa ajili ya nafsi yake, ametanguliza nini kwa ajili ya kuokoa nafsi yake. Alam tufakir kaifa satadkhulu al-qabra al-mudlim, hujai kufikiria namna gani utaingia katika kaburi, shimo lenye giza. Kipindi hicho hakuna wa kuweza kunusuru wala kusaidia isipokuwa ni amal, isipokuwa ni matendo yako mema. Alam tufakir fi dhalika al-yawm. Irham qalbaka wa ruhaka wa jasadaka wa aqlaka minan nar, moyo wako uonee huruma, nafsi yako ionee huruma, ionee huruma na moto, mwili wako uonee huruma na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao hakuna kuweza kustahimili moto huo, ni moto mkali sana. Fakuni minat-taibina al-yawm, kuwa katika kundi la wenye kutubia leo. Wala takun minan nadimina ghadan, usiwe katika kundi la wenye kujuta kesho. Siku ambayo yatadhakkaru al-insanu ma saa, siku hiyo mwanadamu atakumbuka kila kitu katika maisha yake alichokifanya. Yaumaidhi yatadhakkaru al-insanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atakumbuka jamia khairihi wa sharrihi, atakumbuka mambo yake yote mazuri na atakumbuka mambo yake yote ya shari katika maisha yake, na atatamani siku hiyo lau angefanya amal nyingi aweze kuokoka na moto. Atatamani lau mithqala dharratin min hasanat fi mizan hasanati, atatamani lau hata punje dogo tu la amal, afanye kitendo kidogo tu aongezee katika mizani hasanatihi siku hiyo, ili aweze kuokoka na moto, lakini hataweza. Na atajutia yale ambayo ni ya shari ambayo kayafanya. Atatamani lait angefanya toba kabla kuondoka katika maisha ya dunia. Atatamani lau angerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawmaidhi yatadhakkaru al-insan ma sa'a, yani jamii khairihi wa sharrihi, mambo yake yote atakumbuka yote, bimaana memory yake itakuwa active, yani dhakiratuhu takunu hadira yawmaidhin. Siku hiyo memory yake na kumbukumbu itakuwa iko, yani itakuwa iko vizuri katika kuleta kumbukumbu zote katika maisha yake, hatosahau hata jambo moja. Allah anasema yaumaidhin yatadhakkaru al-insan ma saa. Aya nyingine yaumaidhin yatadhakkaru al-insan lakini wa anna lahu dhikra. Mwanadamu atakumbuka kila kitu, ataona kheri zake zinapita pale alizozifanya, na ataona mambo yake yote ya shari yanaoneshwa, lakini mwanadamu atajuta, wa anna lahu dhikra. Lakini kumbukumbu hiyo na majuto hayo hayatomfaa siku hiyo. Wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Siku hiyo mwanadamu atasema lait ningetanguliza mambo mazuri kwa ajili ya maisha yangu haya ya akhira. Qaddamtu lihayati, ningetanguliza khair ili niweze kufaidika katika maisha yangu haya ya akhira. Lakini majuto hayo hayatofaa chochote, kwa sababu time imepita na muda wake ameupoteza, hakuleta toba. Dada yangu au kaka yangu na msikilizaji, fanya toba, huu ndo muda wake. Ya ayuha linsan qad hana waqtu tauba, ewe mwanadamu umefika muda wa kutubia. Kafa min dhunubik, madhambi yako uliyofanya yanatosha, ni mengi. Kafa min dhunubik, yanatosha madhambi ambayo umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, laylan wa naharan, jaharan wa sirran, usiku na mchana unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahiri, yanatosha. Ya ukhti alhabiba, dada yangu mpendwa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaka yangu mpendwa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kuzungumza na watu ambao ni waovu na watu ambao wamezama katika madhambi. Sikiliza hii aya ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Mtume kuambia enyi waja wangu. Tazama hii kilima Mwenyezi Mungu ametumia ya ibadi, enyi waja wangu, katumia idafa Kwamba sote ni waja wake, hata kama tuna maasi, hata kama tuna madhambi kiasi gani, hata kama wewe unafanya madhambi makubwa ambayo yanatisha dunia, bado wewe ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mlevi ambaye kazi yako ya maisha yako ni ulevi, wewe ni mja wa Allah. Wewe dada ambaye wewe kazi yako ni uzinzi, wewe ni mja wa Allah. Wewe kijana ambaye leo unatangaza ushoga, wewe ambaye unavuta madawa ya kulevya, wewe ambaye unafanya kila aina ya madhambi katika hii dunia, bado Allah anakuambia ya ibadi, ewe mja wangu. Allah anamwambia Mtume, qul ya ibadi, sema kuambia enyi waja wangu, yani almudhinibina walmusiin, wale ambao wamefanya makosa, wenye madhambi mengi, bado Allah anawatambua kuwa ni waja wake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema kuambia waja wangu ambao wamedhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi, kwa kufata matamanio na shahawa za nafsi zao, wakafanya kila kitu katika hii dunia muhimu, wakatii nafsi zao, wakafata utumwa wa nafsi zao, kila nafsi inachotaka basi wao wanafanya, wakazama katika madimbwi ya madhambi, katika giza la madhambi, hakuna namna ya kutoka, kila aina ya madhambi wamefanya, wapo katika ushetani, katika giza kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Mtume, sema kuambia hao wote bado ni waja wangu. Ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Mtume kuambia enyi waja wangu ambao mmefanya israfu, yani mmefanya dhulma juu ya nafsi zenu kwa kufanya maasi, mkaona kwamba sasa hapa hakuna namna ya kutoka katika dimbi la maasi. Kwa haya ambayo tunayafanya ni mengi na ni makubwa, hakuna namna ya kutoka, kiasi kwamba mwanadamu inafikia mahala anakata tamaa. Je, nitapata utakaso wa maasi? Nitapata namna kujitakasa na maasi na madhambi? Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anasema na nyinyi ambao mpo katika madhambi na sisi ambao tumezama katika madhambi ya kila aina, ya ibadi, enyi waja wangu. Inafikia mahala mwanadamu anafanya madhambi kiasi kwamba jamii inamtenga au jamii inamsema kwa madhambi yake makubwa, na akipita mtaani anaonekana kwamba fulani kapita, shoga fulani kapita, mzinzi fulani kapita, mlevi fulani kapita. Inafikia mahala mpaka inafikia hapo kwamba anajulikana kwa maasi yake hata katika familia. Yule mtu akafika mahala akakata tamaa, akasema sasa hapa hakuna namna ya kutubia wala hakuna namna ya kujitakasa, binadamu washanifahamu, sasa mimi nitaendelea na maasi. Kwa shetani anamvuta, anamwambia bora huku endelee, kwa sababu washakujua. Na tunawaona katika mitandao, anasema kabisa, bwana mimi msinihukumu, taendelea na mambo yangu, Mwenyezi Mungu ndo atatuhukumu sote, lakini sio binadamu. Ukimtazama anayoyafanya ni mambo ya ajabu sana katika haya maisha. Huenda katika nafsi yake amekata tamaa, kwa sababu binadamu anamjua, familia inamjua na jamii inamjua. Kwa hiyo shetani akamvuta kwamba endelea, tuna maasi, Mungu atakulipa. Kwa hiyo binadamu ikafikia mahala amekata tamaa. Allah anasemaje ndani ya Qur'ani katika hiyo sura? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mungu. Bimaana bikathrat dhunubikum, mkaona madhambi yenu ni mengi, hakuna msamaha wala toba. Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote. Ndugu zangu watazamaji, dada yangu mpendwa, kaka yangu mpendwa, huu ni muda pekee wa kurudi kwa Mungu, na hakuna muda sahihi kama huu, kwa sababu sisi hatumiliki nafsi zetu wala hatumiliki pumzi yetu wala maisha yetu. Huu ni muda mzuri sana wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu bado yeye anakuita wewe ni mja wake, usijione na madhambi mengi. Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote. Qad yasalu sa'il au yaqulu qailun limadha natubu wama hiya jaraimuna wama hiya maasina. Huenda akasema msemaji au muulizaji, kwa nini tunatubu Madhambi yetu ni yepi? Maasi yetu ni yepi? Kuna wengi wanasema hivyo, yani wanajiweka katika nafasi ya perfect kwamba amekamilika, wenye madhambi ni fulani ni fulani, wenye madhambi ya kutubia ni fulani, au toba inamhusu fulani na fulani. Anajiuliza maswali hayo, ma hiya maasina wa ma hiya jaraimuna, kwa nini tutubu? Madhambi yetu yako wapi au maasi yetu ni yepi? Kwa hiyo akajiweka katika nafasi ya ukamilifu. No, you are not perfect. Wewe sio mkamilifu wewe mwanadamu, na huwezi kuwa hivyo, never. We bado ni mwanadamu, bado ni kiumbe dhaifu, bado ni mwanadamu wa makosa. Kwa hii si sawa kwamba kunyoshana vidole kwamba fulani ndo inampasa toba, fulani ndo atubie, fulani ndo mwenye madhambi mengi. La, sote ni wenye madhambi na sote lazima tutubie. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake ndani ya Qur'an, wanabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Qabla hadhihi al-aya, watubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minun la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waambie waumini wote watangaze toba kwa Allah, warudi kwa Allah. Binadamu wote watubu ila Allahi jami'an, tangazeni toba nyie wote, ayuha almu'minuna la'allakum turhamun, enyi waumini, ili muweze, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri kwamba binadamu wote watangaze toba, wakiwepo waumini, ayuha almu'minun, na waumini daraja ya juu, wacha Mungu hao, wanaambiwa na Allah wafanye toba. Sasa mimi na wewe itakuwaje? Kwa hiyo toba ni ya kila mmoja katika sisi binadamu. Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume sallam anasema, ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruh fa inni atubu ila Allahi alyawma 100 marra. Mtume anasema, enyi watu, tangazeni toba kwa Allah na mtakeni msamaha, hakika mimi mtume nafanya toba kila siku mara 100. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtume anafanya toba na kuomba msamaha kwa Allah, vipi sisi binadamu? Vipi mimi na wewe? Vipi fulani na fulani? Binadamu wote katika hii ardhi ni wenye kutangaza toba, na binadamu wote ni wenye makosa. At-tauba ya ikhwa, ndugu zangu wa Kiislamu, toba. Ndugu zangu watazamaji, toba. Dada yangu toba, kaka yangu toba. Wama adraka matauba, nini toba? Dumu'un harran tasilu min aini taibi ala khaddi, ni yale machozi ambayo ni ya moto yanayotiririka kutoka katika macho ya mwenye kutubia katika mashavu yake, ikiwa anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati anatubu na kutangaza toba, amesimama usiku, yunaji rabbah, akimnong'oneza Mola wake. Yunaji rabbahu fi al-layli al-mudhlima fi duja al-layl, amesimama usiku anazungumza na Mola wake, anatubia madhambi yake, akiomba msamaha na kitangaza udhaifu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameacha kila kitu, ameacha kitanda, ameacha starehe zote, amesimama, anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yale machozi yanayotiririka ya moto kutoka katika machozi yake huyu mwenye kutubia, hiyo ndio toba, ladha anaipata. Ladha iko hapo. Na mwanadamu siku hiyo anasafishwa moyo wake, yutahiru Allahu qalba, Allah subhanahu wa ta'ala anausafisha moyo wake, mwanadamu anazaliwa upya baada ya kutangaza toba na kutiririka machozi ya moto, hali ya kuwa anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wenye giza. Hii ndio toba ya ikhwa. Toba ina ladha yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wanabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu, wape habari kwamba mimi Allah ni mwingi wa kusamehe, ana al-ghafurur rahim, na ni mwingi wa rehma. Allah katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'an wala ubali fastaghfiruni aghfir lakum. Katika hadithi al-Qudus bado Allah anatuita sisi ni waja wake, ya ibadi, enyi waja wangu, Enyi waja wangu wenye madhambi, enyi waja wangu wenye makosa, ewe dada yangu ambaye biashara yako ni uzinzi, biashara yako ni uasherati, Allah subhanahu wa ta'ala anakuita wewe ni mja wake. Kaka yangu ambaye ni shoga leo, bado wewe ni mja wa Allah. Ndugu yangu ambaye wewe ni mlevi, madawa ya kulevya, kila aina ya anasa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuita huko tuliko sisi, huko tuliko, kwenye maklabu huko, kwenye mabaa, kwenye mitaa tunajiuza wasichana hao, kila sehemu ambapo upo Allah anakugusa wewe ni mja wake, rudi. Ya ibadi, ya ibadi, innakum, enyi waja wangu, innakum, hakika nyinyi, tukhtiuna billaili wan nahar, mnafanya makosa usiku na mchana. Yani billaili wan nahar, sisi ni watu wa makosa, asubuhi, mchana, usiku, jioni. Innakum tukhtiuna billaili wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an wala ubali, na mimi Allah ninasamehe madhambi yote wala sijali kwa yule ambaye atakayetangaza toba. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, dada yangu mpendwa, kaka yangu mpendwa, huu ni muda wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La taghurranaka ad-dunya wa zinatuha, la taghurranaka ad-dunya wa zinatuha, wanzur ila fi'liha fi al-ahli wal watani, wanzur ila man hawa ad-dunya bi ajma'iha, hal raha minha bighairi al-hant wal kafani, ya nafsu kuffi an al-isyan waqtasibi fi'lan jamilan la'alla Allah yarhamuni. Usije ukadanganywa na hii dunia ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha al-insanu ma gharrak bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, ni kipi ambacho kimekufanya ukamsahau Allah ukaacha amri zake? Mwenyezi Mungu anazungumza hapa na kila mwanadamu, si Muislamu wala sio Mkristo wala sio Myahudi wala sio mpagani, yani min haythu huwa insan. Allah anazungumza na mwanadamu kama mwanadamu. Ya ayuha al-insan, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kipi ambacho kimekufanya ukaacha amri za Mola wako, ukampinga Mola wako, ukaacha kumfata Mola wako ambaye kakuumba kakupa neema na kila kitu. Ma gharraka, ni kitu gani ambacho cha thamani unakiona katika hii dunia kimekufanya uwe hivyo? La taghurranaka dunya wa zinatuha, ewe mwanadamu usije kughurika na kubabaishwa na hii dunia na mapambo yake. Hii dunia inapita, hii si ya thamani kwa Allah, wala haiwezi wewe kukusaulisha ukaacha amri za muumba wako. La taghurranaka dunya wa zinatuha wanzur ila fi'liha fil ahli wal watan wanzur ila man hawa dunya biajma'iha. Ikiwa utapumbazwa sana, basi mtazama huyo bilionea aliyokusanya pesa huyo, akawa na kila kitu, sio kufanikiwa tu, bal hawa dunia biajma'iha, alikusanya dunia na vilivyomo, kila kitu. Yeye akawa ni amri, anatoa amri, akipita fulani kapita fulani, anajulikana. Tazama maisha yake yalikuwaje mwisho kabisa. Hal raha minha bighairi alhanti wal kafani, je, aliondoka dunia bila sanda wala manukato? Naam, anaondoka na sanda na manukato katika hii dunia. Sanda tu, sanda nyeupe, nguo nyeupe na manukato ya maiti. Basi alikuwa bilionea, alikuwa ni mfalme, alikuwa na kila kitu. Hii ndo dunia ndugu zangu, ndo dunia dada yangu, hii ndo dunia kaka yangu. Hal raha minha bighairi alhanti wal kafani. Zungumza na nafsi yako, kaa nafsi yako iambia, ya nafsu kufi anil isyan, e nafsi kifaya, inatosha. E nafsi basi inatosha, kifaya. Ya nafsu kufi anil isyan, ewe nafsi acha maasi, inatosha, niliyofanya yanatosha, basi narejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iambie nafsi yako, kaa chini, iambie nafsi yako kufi anil isyani, acha maasi ya nafsi. E nafsi acha maasi. Waktasbi fi'lan jamilan, na ewe nafsi fanya yaliokuwa mazuri, la'alla Allah yarhamuni, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanipa rehema zake na mimi nikawa katika wenye kutubia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika kundi la wenye kutubia leo na asituweke katika kundi la wenye kujuta kesho. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.